By the grace of God.
Hii ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
So if you know that you have that grace,
Hii kama unajua una neema hiyo,
we have to worship Him truthfully and internally.
inatakiwa tumwabudu Mungu kweli kweli na kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us see some measures, some steps to take so as to maintain the grace of God in us.
Ngoja tuangalie ni mambo gani yanaweza kusaidia sisi ili tudumishe neema ya Mungu ndani yetu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Amen.
Amen.
First of all, understand God's divine grace. Understanding God's divine grace.
Cha kwanza kabisa, jua neema ya Mungu kwako wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
That are some steps, some measures to take so as to maintain our grace, which we have given by the God. So, if we know that we are living by the grace of God, if we know that we are doing the will of God because of the grace,
Kama unajua unaishi kwa neema ya Mungu na unajua unafanya kila kitu kwako kwa neema ya Mungu,
we have to do the following.
lazima ufanye yafuatayo.
You have to understand the God's divine grace.
Lazima ujue kwanza neema ya Mungu na upendo wa Mungu kwako wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya.
Amen. So we have to understand the God's grace.
Lazima tujue neema ya Mungu.
Don't understand that it is my chance, it is my time.
Usiifanye kama nafasi yako, usije ukasema ni muda wako.
So you have to know this is God's divine grace.
Hiyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu aliyoitilia kwako.
If you understand that anything and everything which you want to do, you will say it is by grace.
Ukielewa hilo, kila kitu utakachokuwa unakifanya utasema hii ni neema ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you want to go, if you want to arrange your timetable for tomorrow, you will say that by the grace of God, tomorrow I will do this one and this one and this one.
Na unapotaka kupanga ratiba yako ya mambo yako ya kesho, unasema kwa neema ya Mungu kesho nitafanya hiki hiki na kile. Haleluya.
This is because you understand the God's grace.
Kwa sababu unajua neema ya Mungu.
But if you don't understand the God's grace,
Lakini kama hujui neema ya Mungu,
you will say tomorrow when I wake up early in the morning, I will do this one and this one and this one.
utasema kesho nikiamka asubuhi nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki.
But you don't know that to reach tomorrow is by grace.
Lakini hujui kuwa kufikia kesho ni kwa neema ya Mungu.
There are many people, they were arranged the timetable for tomorrow,
Watu wengi walipanga sana ratiba zao kwa ajili ya maisha ya kesho,
but they couldn't reach that day.
lakini hawakufanikiwa kufika hiyo siku.
So you have to know that if you reach the other day, it is by the grace of God.
Kwa hiyo jua kabisa, ukifika siku nyingine ujue ni neema ya Mungu,
So you have to know that anything and everything you want to do, you are doing it is by the grace of God.
na ujue kuwa kila kitu unachokifanya unafanya kwa neema ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Amen. Let us continue. The other point is, so if we know that we are living by the grace of God, let us allow God to change what He wants.
Tunaendelea. Tukitaka kuishi kwa mapenzi ya Mungu, tumruhusu Mungu abadilishe vile anavyotaka.
Not if we want, if we know. Sio kama tukitaka, kama tunajua. If we know that we are living by the grace of God,
Kama tunajua tunaishi kwa neema ya Mungu,
allow God to change what He wants.
mruhusu Mungu akubadilishe wewe.
Don't live like what you want yourself,
Usiishi kama wewe unavyotaka.
but allow God to do what He wants you to do.
Mruhusu Mungu akufanyie kile anachotaka wewe ufanye.
If you allow God to change what He wants you to be,
Ukitaka kumruhusu Mungu afanye kile kitu yeye anataka ufanye,
it is very simple To do the will of God.
Ni rahisi sana kufanya mapenzi ya Mungu
Because you are living because of the grace of God.
kwa sababu unaishi kwa neema ya Mungu.
And you know it that I'm living by the grace of God.
Na unajua unaishi kwa neema ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
If we are together, clap the hand to God.